Baadhi ya wabunge wa kaunti ya Kiambu na gavana Kimani Wamatangi ambao sasa umechukua mwelekeo mpya baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kufichua kuwa bunge la kaunti halijatenga pesa za ujenzi wa masoko katika eneo hilo. Wakihutubia wanahabari katika mji wa Thika, wawakilishi wadi wakiongozwa na Paul Macharia Wamboi wa Limuru Mashariki, Zachary Macharia wa Keiyo, Joakim Njama wa Ngoliba miongoni mwa wengine, walisisitiza kuwa ujenzi wa masoko unaofadhiliwa kwa sasa na serikali ya kitaifa hufanywa na wafadhili. Aidha, walifichua kuwa hakuna pesa zilizotengwa katika bajeti ya sasa au ya awali ya kaunti kwa ujenzi wa masoko makuu, wakisema kuwa serikali ya eneo hilo ingeanza kazi za ujenzi kama kutenga pesa kwa kazi hiyo.
President akatuambia kama county, yeye atashikana na MP waende wajenge soko kama national government, then watupe kama county government tuweze kumanage hizo soko, tuanze kulipisha watu, tugawie watu na tuanze kulipisha watu. Na hiyo maneno ifanyiki Kiambu peke yake, inafanyika nchi mzima.
Watu wamekaa kutoka 2014 mpaka sasa 2023 bila soko. Soko zingine zilijengwa Juja, ile pesa nililete, wakajenga Ruiru, wakajenga Kikuyu, wakajenga kule upande wa Kihara na wakajenga mpaka Limuru. Hao watu wote pesa ilikuja pamoja. Wale watu walikosa soko peke yake ni hapa Makongeni. Shauri ya mvurutano na siasa mbaya.
Sisi kama viongozi hatutakubali watu walete furugo, watu ambao wanalipwa, ambao wanaleta furugo ili miradi isiendelee. Hatutakubali Wanjiku wetu wa Kiambu akose kusaidika, akose kufaidika na miradi ambayo tumeletewa na rais wetu.
Tuangazie taarifa nyingine. Wabunge wa